Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko na Cholo hapa, shabiki wa Simba. Tunaenda kuzungumza masuala kadhaa ya kuelekea mchezo wa dabi ambao bado una ukakasi. Bwana Cholo, mambo vipi bwana?
Bwana poa sana.
Mambo yanakwenda?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinaenda vizuri kabisa.
Bwana, leo tumeona bodi ya ligi imeketi na klabu ya Young Africans kufanya kikao, lakini mara baada ya muda mchache tu tukaona Young Africans wametoa taarifa yao kusema kwamba wamefanya kikao na bodi ya ligi, lakini msimamo wao upo pale pale kwamba wao hawako tayari kucheza mchezo wa dabi mpaka matakwa yao walioyapeleka kwenye bodi ya ligi yaweze kutekelezeka.
Ndio.
Bwana, sakata hili lilivyofikia unalionaje, na zimebaki siku chache sana kuelekea kwenye mchezo wa dabi?
Mimi nafikiri bodi ya ligi wanaamua tu wenyewe kujipa tabu, kwa sababu unajua anachokifanya Yanga sio kitu ambacho kina weledi ndani yake. Ni vile tu kuamua kutaka kutunisha misuli, kuonyesha kwamba wao ni wakubwa, yani kutaka kuonyesha kwamba sisi ni wakubwa, ili bado wapate tu sifa nje ya professional yao, yani professional ilivyo katika huu mchezo wa mpira wa miguu. Ndio anachokifanya sasa. Bodi ya ligi wameshatoa tarehe na huu ni muda wa maandalizi ya mchezo wao, itakiwa waplay part yao kama bodi. Hakuna tena muda wa kwanza kumuita nani afanye nini, nani afanye nini, kwa sababu kila mtu anajua nini cha kufanya wakati huu kuelekea mchezo mzima. Mimi nilishtuka sana niliposikia taarifa kwamba bodi ya ligi wamewaita Yanga, nikasema wanawaita kwa ajili ya nini? Yani kwa hizi siku sita ambazo zimebaki, na kwa kuonyesha Yanga kwamba wao wameshikilia msimamo wao, wameenda wametoa tena taarifa kwamba hawatoshiriki huu mchezo mpaka matakwa yao yatimize, kwa sababu wanaona kabisa wanaowatingisha wanatingishika, ndio maana. Lakini kama wanaamua kushikilia msimamo wao, wakatumia kanuni, wakashikia msimamo wao kutumia kanuni, mchezo uchezwe, asiyecheza anatakiwa afanye hivi, afanye hivi, afanye hivi, hawa Yanga wasingefika huku. Lakini wanafanya hivi makusudi kwa sababu wanajua wanayemtingisha anatingishika.
Maanake wanafanya makusudi.
Wanafanya makusudi kabisa kwa sababu hawatumii kanuni, hawatumii chochote, wanakwambia sisi tunatumia msimamo. Anayetumia msimamo maana yake amekubali mambo mawili, apate faida ama apate hasara, lakini anashikilia msimamo wake. Hii ni sawa sana na mdudu ambaye alikuwa kwenye gogo. Gogo likiungua, mdudu anaamua kuondoka au kubaki. Akibaki anakufa na gogo lake. Na akitoka manake atakuwa amesalimika. Ndio anachokifanya Yanga. Sasa bodi ya ligi alikuwa hakuna haja ya kuwaita hawa kwenda kuzungumza nao. Ni kutaka tu kujitia pressure wao wenyewe, kwa sababu wanawafanyia hivyo, wanawafanyia makusudi kwa kujua kabisa kwamba wao wanaweweseka.
Kwa mazingira haya sasa, kama ambavyo unasema kwamba ni kama Yanga wanacheza mchezo wa akili namna hiyo, kama ambavyo wewe umesema, unadhani suluhu ya bodi ya ligi nini wakifanye sasa? Maana Young Africans ndio mwenyeji wa mchezo, wanapaswa kuweka taarifa ya wazi kwa maana ya kuandaa uwanja. Nini kifanyike kuelekea kwenye mchezo huo ili maandalizi ya awali yaweze kufanyika, kiwanja kijulikane?
Kwanza ni jaribu kuzungumzia jambo moja kwamba wanachokosea watu ni kwamba kuamini kwamba timu inaweza kupanga uwanja basi ndio inaweza kupanga uwanja kwa vyovyote. Niwakumbushe tu muda mfupi ambao umepita, Simba Sports Club uwanja wake wa nyumbani ni Benjamin William Mkapa, lakini na shirikisho la soka barani Afrika liliamua akacheze Zanzibar na alicheza, kwa sababu sisi wanajua Simba wako chini ya hiyo shirikisho. Kinachotokea hapa ni kwamba msimu ukianza huwa tunapeleka taarifa zetu sisi kwamba tutatumia hadi jezi hizi, jezi unatumia bwana, sisi jezi zetu za nyumbani ni hizi, za ugenini ni hizi, na serikiti ni hii hapa, na uwanja wa nyumbani tutautumia huu hapa. Ikitokea mechi kubwa inachezwa hapa. Kwa hiyo kwa kusema eti wao watachagua uwanja, kwamba wasipochagua uwanja mechi haitaki kuchezwa, sio kweli, kwa sababu tayari inajulikana Yanga uwanja wake wa nyumbani huwa anautumia wapi na mechi zake kubwa anacheza wapi, na mamlaka pia wanao mamlaka kuwapangia wacheze wapi. Kwa hiyo kinachotokea hapa ni kwamba swala la kusema wao sijui uwanja hawajachagua, hiyo jambo waachane nalo. Cha pili, bodi ya ligi wanatakiwa wao waachane na masuala haya ya kusema kwamba mpaka kumlazimisha mtu apange mambo yake. Hautaki kumlazimisha eti klabu ipange, kwa sababu kila mtu anajua utaratibu wa ili mechi kamilike, utaratibu unakuwaje. Mwenyeji anatakiwa afanye nini inajulikana, timu mgeni anatakiwa afanye nini inajulikana, bodi ya ligi pamoja na TFF wanajua, kila mtu anajua kitu chake cha kufanya. Waliobaki watimize utaratibu. Asiyetaka kutimiza utaratibu manake huyu atakuwa amekiuka misingi na amekiuka taratibu, na kama amekiuka taratibu basi zipo sheria na kanuni ambazo atatakiwa yeye kufanyaje, zitakiwa kupitiwa ili ajulikane kwamba nini anatakiwa kufanyiwa, kuliko hivi kwanza kuitana, kwa sababu kuitana ni kutafuta busara, na kuitafuta busara sio kujenga. Huko tunaendelea kubomoa, kwa sababu inatakiwa Yanga msimu huu akawe mfano
Maanake kwa mazingira hayo unatamani bodi ya ligi ivae makucha sasa, ionyeshe ukubwa wake na ubabe wake.
swadakta kabisa, kwa sababu bodi ya ligi sio kwa sababu ya klabu moja ama klabu mbili ama tano.
Kwa sababu bodi ya ligi hii ndio bodi ya ligi hii ambayo inasimamia ligi kuu, hii inasimamia ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili kama sikosei. Ina timu zaidi ya 40 na au 50 kama sikosei. Haiwezekani klabu moja iamue kufanya inavyotaka yeye na bodi ya ligi iweseke. Hapana. Inatakiwa siku moja watu wajifunze. Ikitokea Simba hayupo kwenye ligi kwa sababu kama hizi, huwezi kumkuta Pamba anafanya. Ikitokea siku moja Yanga hayupo kwenye ligi kwa sababu kama hii, huwezi kumkuta Singida Black Star anafanya jambo kama hili. Lakini tukianza kumbembeleza Simba, tukianza kumbembeleza Yanga, kuna siku atafanya Singida Black Star, kwa sababu huko tunapoendea watapata nguvu, hivi vilabu vitapata nguvu, vitakuwa na mabosi wana fedha, zitaanza kutengeneza fan base zao, wataanza kuwa na mashabiki na wao kama ilivyo kwa Simba na Yanga. Wataanza kutingisha. Juzi Singida alitingisha hapa na yeye. Baada ya mechi na Simba akatingisha kwamba sijui anataka naye kugomea ligi, sio ame ligi. Umeona? Kwa sababu anaona kuna watu wanafanyaje? Wanafanya. Sasa inatakiwa siku moja kuna klabu iwe kama mfano kwa vilabu vingine. Lakini bodi ya ligi wakianza vikao, leo wameita kikao, mechi ni Jumapili. Leo unaita kikao. Unamwambia mtu kwamba unamuuliza anacheza au hachezi, au unapanga wewe kwamba bwana mbona hamjasema hivi, hamjauza tiketi. Sio kweli. Waacheni hiyo jambo ambalo linawahusu wao. Bodi ya ligi wayafanye yale ambayo wao wanatakiwa kuyafanya, timu mgeni atafanya yale ambayo anatakiwa kuyafanya, na huyu mwenyeji anatakiwa afanye atakayofanya. Asipoyafanya basi utaratibu ufuate, tuangalie nini kinafuata. Kwa sababu tunaenda kumalizia msimu, tunakaribia chani hapo, wachezaji wanatakiwa kwenda kwenye chani, pre-season hapo, anatakiwa tujiandae na pre-season kwa ajili ya msimu ujao. Lakini tukianza kutengeneza jambo hili, watagomea hii, watagoma, watagoma, matokeo yake ligi inachelewa kuisha, matokeo ligi haitaisha. Isipoisha, baada ya kuijenga watakuwa wameibomoa.
Manake ligi itaharibika.
Itaharibika kabisa, kwa sababu wao ndio watakaoiharibu. Wanatakiwa wawaache, washasema hawachezi. Tusubiri tarehe 15. Kama hawachezi basi utaratibu ufuatwe.
Utaratibu gani nafikiri TFF na bodi ya ligi wachukue kuelekea kwenye kuweka suluhu katika mchezo wa Simba dhidi ya Yanga?
Sio utaratibu gani? Kwa sababu sisi kama vilabu, yani vilabu vimepanga wao wenyewe, akiwemo huyo Yanga, Simba na vilabu vingine vyote vimepanga kwamba ikitokea klabu fulani imefanya hivi, adhabu yake inakuwa hivi. Ikitokea klabu fulani imefanya hivi, adhabu yake inakuwa hivi. Hii ni mechi ya ligi. Hii ni mechi ya ligi, ni mechi namba 184 inatakiwa ichezwe ili ligi ikakamilike. Kitakachofanyika ni kwamba maandalizi yote yafanyike, timu ziende uwanjani, asiye kuwepo uwanjani itabidi achukuliwe hatua kama vile kanuni zinavyosema. Haina haja kukumbushana, kwa sababu kanuni hizi zimewekwa tangu msimu unaanza, kila mtu anajua kwamba kuna kanuni inasema hivi, inasema hivi, inasema hivi, na kila klabu ina mwakilishi wake pale kwenye bodi, na hizi kanuni zimetungwa, zimewekwa na sisi wenyewe vilabu. Bodi ya ligi na TFF ni wasimamizi. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanya ni kwamba waiache game iflow yenyewe. Huu mchezo waache uende wenyewe. Ifike tarehe 15. Ikifika tarehe 15 watakaoshiriki na washiriki, wasioshiriki na wasishiriki. Baada ya hapo zikifuatwa kanuni, basi tumalize msimu, ili mambo mengine yataendelea baada ya msimu kuisha. Kwa maana bingwa ajulikane, nafasi ya pili ajulikane, watano ajulikane, na mpaka aliyeshuka daraja, ili mradi tusiharibu na vitu vingine.
Manake bwana Cholo hapo ananiambia kwamba upo kinyume kabisa na maamuzi ya klabu ya Young Africans.
Kwanza sio mpira. Sio mpira kabisa. Mimi ni shabiki wa Simba na naipenda Simba Sports Club, na kama ingetokea Simba Sports Club anafanya kitu kama hiki na nisingeweza kuungana nao. Kwa sababu kwanza klabu yenye professional club kama ile ni kujishushia heshima, kujishushia hadhi, pia ni kutaka kuharibu mpira wenyewe. Kwa sababu lengo la Yanga wao ni kutaka kuharibu ule mpira mzima, na sababu nimewasikia mpaka mzee wao juzi alikuwa anasema bwana Msumi kwamba wataenda kila mahakama, yani kwamba wao wanataka kwenda mahakamani ili mpira uharibike, kwa sababu wanajua serikali ikiingilia mpira, mpira unaharibika. Sasa hivi kweli yani watu wameweka fedha zao, kuna udhamini mikubwa mikubwa pale kwenye klabu kama ile. Leo hii unashinda kwenda, unataka kwenda kuiharibu kwa sababu eti unataka matakwa yako wewe, unaweka matakwa ambayo magumu kabisa. Matakwa gani? Unashinikiza vipi kiongozi atoke kwa maana wewe msafi kiasi gani? Yaani Yanga ana usafi wa namna gani kwenye ligi kuu Tanzania bara kiasi cha kushinikiza bodi ya ligi viongozi waondoke na TFF? Sio kweli. Hatuwezi kuvunja kamati ambazo zimejengwa na vilabu vingi kwa klabu kimoja.
Ushauri wako wewe kwa klabu ya Young Africans nini kwa sasa hivi unapenda kuwashauri viongozi wake na wanachama wao?
Kwanza Yanga wabadilike. Mpira umebadilika, mpira hauko kama zamani. Haya mambo tulikuwa tunayaona miaka 2000 2000 huko, tumekuja nayo mpaka 2010 na hapa 16 17 tumekuja nayo, lakini haya mambo yanatakiwa yaishe kwa sababu Simba na Yanga sasa hivi ni ndo image ya soka zima la Tanzania.
Ina maana Afrika sasa hivi ukizungumzia Tanzania wanaizungumzia Simba Sports Club, wanaofuata ni Yanga, Young Africa. Ina maana kwa wanachotaka kukifanya ni kujaribu kwanza kuliporomosha soka. Wakiliporomosha soka, cha kwanza watakuwa wameharibu ajira za vijana, sio vijana tu, ajira za watu, kwa maana mpaka wazee wapo, kwa sababu hakutakuwa na mpira tena Tanzania. Cha pili, Yanga wanatakiwa kuwa waweledi kwenye swala zima la mpira. Mpira uendeshwe kwa hisia, mpira unaendeshwa kwa maarifa. Yani kwamba wanatakiwa kujua kabisa kwa hiki ninachokifanya hiki ni kibaya, hiki ni kizuri, nini faida ya kufanya hivi na nini hasara zake. Na ndio maana tunawachagua viongozi, kwa sababu viongozi wao tunaamini wao wana maarifa, wanaweza kwenda kutuongoza. Sasa wao wanachokifanya wametoka kabisa nje ya maarifa, kwa maana inaonekana kama vile hawajui wanachokiongoza. Waachane na haya mambo, mechi ipigwe, na kama itapigwa mechi basi kanuni zikifuatwa wasilalamike na wala sisikitike na wala sitaki kutuharibia mpira, kwa maana sisi hatutaungana nao. Yaani sisi tutaachana nao, wao kama klabu yao itabidi wapambane wao kama wao. Wasishinikize mpira wa Tanzania ufe kwa sababu wao kwa interest zao binafsi. Hii sio interest ya mpira wa Tanzania. Hizi ni interest za klabu moja tu, kwa sababu ya kutaka kuonyesha umwamba kwamba sisi ni Young Africa, kwa sababu wana kauli zao, wanaamini kwamba ile ni klabu ya viongozi wa serikali Tanzania.
Bwana, Simba nao unawaambia nini?
Mimi Simba za kwanza nimefurahi sana tangu ili sakata lilipotokea, tangu walipotoa taarifa yao ya kwanza, Simba hakushiriki tena, na vile ndio ninavyotaka, ndio ueledi kwenye mpira. Nimetoa taarifa kwamba mimi hivi kwa sababu hii na hii na hii. Basi wao wamekaa pale, kamati imekaa imejadili, wamejiridhisha, kanuni zikawaruhusu kuvunja mchezo, wakauahirisha. Baada ya hapo Simba kuongea kitu chochote, kwa maana Simba amejiandaa na mechi zake zilizofuata alicheza, na hii ambayo inakuja pia tarehe 15 Simba yupo tayari kuicheza. Kama isipochezwa, maana yake kuanzia hapo sasa ninavyojua mimi viongozi wangu ndio wataanza kutazama nini kinatakiwa kufanywa, watahoji kama bodi ya ligi ama TFF, wakishahoji watakavyojibiwa, na ndio ndicho ambacho watafanyaje, watajua nini cha kufanya, kama kwenda kushitaki hapo kwenye hizo kamati zetu sisi wenyewe hapo TFF, na kama itashindikana, kama kwenda kasi, kama kwenda wapi, lakini lazima Simba ataanzia mwanzo kwa sababu hatuna haja ya kumvunjia mtu heshima wala kumvunjia mtu kibarua chake. Sisi tunachohitaji protocol zifuatwe, mpira wa Tanzania uchezwe. Kwa mimi Simba sina mashaka nayo.
Bwana, Yanga walianzia kwenye bodi ya ligi kudai point 3, jambo ambalo liligonga mwamba, wakaenda kasi, mambo yakaenda mlama, wameenda mahakamani, jambo limeenda mlama. Hivi sasa wameitwa kwenye mazungumzo, wanasema hawachezi. Kwa mithili hii na kwa msimamo huu na kwa hali hii, Yanga ina maana sasa wao wana jambo lao manake.
Ndio maana nimekuambia kwamba wanachotaka kukifanya wao ni kuonyesha tu mwamba, kwa sababu ili uende kasi lazima ufungue kesi hapa kwanza kwenye mamlaka za ndani hapa, kwa maana kamati za nanili hapa TFF na bodi yao, bodi ya ligi. Wangepeleka kesi yao, baada ya kujibiwa, kwa maana kama hawajaridhika ndio ilibidi wakate rufaa. Ndio rufaa unaikata wapi? Unaikatia kasi. Kwa maana basi tulienda TFF, lakini walicho hukumu yao ni hii ambayo sisi hatukuridhika na naomba na nyinyi mtuangalizie kwamba je, sisi tulikosea ama tumepatia. Lakini wao kufanya hivyo kwa maana wanajua kasi ni sehemu tu ambayo unaweza ukatoka nyumbani kwako ukaamka ukaenda kushtaki. Hapana, lazima uanzie ndani kwanza, kwa sababu hapa ndani kuna sheria zake. Hata kwenye kesi za kawaida hizi ambazo unazisikia wewe, mtu kaiba kuku kafanyaje, kapelekwa mahakamani, kuna mahakama ya mwanzo, umeshanielewa, kuna mahakama kuu na hivi zipo mahakama za rufaa. Ina maana kwamba kila kesi inasikilizwa kwenye mahakama yake. Badala ya hapo ikishindikana ndo unaenda kwenye mahakama ya rufaa. Na bwana, mimi hapa bwana sijaridhika na hii hukumu ambayo imetoka. Sasa Yanga hakupewa hukumu ya aina yoyote na hakuna klabu ambayo imepewa hukumu kwenye ile sakata. Ile mechi iliahirishwa. Hakuhukumiwa Yanga kwa maana wewe basi tumekuhukumu wewe kuanzia leo labda ucheze au pointi 3 hauna. Hapana. Waliahirisha mchezo. Unaendaje kasi kwenda kushtaki upewe pointi 3 kwa sababu mamlaka imeahirisha mchezo? Kitu ambacho hakiwezekani. Hapo ndipo Yanga Afrika walipokosea na wanajua wamekosea, ila wamerudi na hoja kwamba hawana imani na bodi ya ligi, kwa hiyo hawawezi kwenda hapo kwenye hizo kamati kwenda kufungua tena kesi kwa sababu kwamba wanasema hawana imani nao. Sasa swala la kutokuwa na imani hilo sio juu ya bodi ya ligi wala TFF, ni wao wenyewe sasa kama Yanga, kwa maana kwamba wao kama una imani basi subiri vitu vingine viende. Ukipokonywa pointi subiri msimu ujao, uchaguzi si unakuja? Uchaguzi ukija sasa hapo maana yake wawatoe watu ambao hawawataki kwa kupitia election, yani kupiga kura, ndio tunavyofanya.
Bwana, neno lako la mwisho sasa kwa mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga. Hao ndio watazamaji wanaenda kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, wanakwenda viwanja mbalimbali kutazama hili soka na kulifanya soka la Tanzania kuwa kubwa na timu hizi kuzipa ukubwa. Mashabiki wa pande zote mbili unaambia jambo gani au unaambia neno gani?
Cha kwanza sisi mashabiki niwaambie tu kwamba tuache masuala ya hisia na miemko.
Kwa sababu sisi ndio tunasababisha hivi vilabu kujiona majiant. Kuna muda wanakosea, tunawapa nguvu za nje ya uwanja, mwisho wa siku likija likitukuta sisi tena tunakuwa tumejiweka pembeni, tunabaki na viongozi wetu, kwa tunaanza kulia na viongozi kwa maana tunaona wao ndio wamekosea. Sisi tunachotakiwa kufanya ni kwamba lazima tujifunze na sisi, ukitoa uongozi na klabu kwa maana ya timu pale management, sisi naye tuna nafasi ya kutaka kuyajua ama kuyatenda mambo mema, mambo mazuri ambayo vilabu vyetu vitafanyaje, vitakuwa vinawajenga. Lakini sisi tunapenda sana kuvibomoa vilabu vyetu. Kwenye jambo la ovyo sisi ndio watu tunatokea mno kuliko kwenye mambo ya msingi. Kwa hiyo tuachane na haya mambo kwa sababu kuna mambo mengi ya kuyajadili. Hatuna viwanja sisi. Vilabu vina miaka 90, 89. Hata kiwanja Yanga hata kiwanja cha mazoezi ujue hawana. Hata cha mazoezi. Simba tunacho Bunju cha mazoezi. Wao hata cha mazoezi hawana. Sasa hivi wanafanyia mazoezi KMC. Walikuwa wanafanyia Victown, wametoka kwa KMC. Vipo vitu vingi vya msingi vya kudai. Ushanielewa? Lakini sisi hatudai hivyo vitu, tunakuta vikitokea jambo la ovyo ndo tunaanza kushinikiza ili kama hiyo hatucheze, watu wameshikilia, hatucheze, ni vitu vya ovyo. Kiongozi hatumtaki, watu wanaanza kuandamana, hatumtaki. Ukimuuliza kiongozi humtaki, ukimuuliza shabiki humtaki kiongozi kwa sababu gani? Ah, simtaki tu kwa sababu sisi tumefungwa labda na Yanga, au simtaki kiongozi fulani kwa sababu tumefungwa na Simba. Umeshanielewa? Hivyo sio vitu vya msingi ambavyo sisi kama mashabiki tunatakiwa kuvijaji ama kuvitaka. Tunachotakiwa sisi ni kudili na vitu vya msingi tu, tuchangie klabu zetu kama hivyo, tunanunua majezi, tunanunua ticket kwenda uwanjani. Umeshanielewa? Umeona bado tunaenda uwanjani. Basi hivyo ndio vitu vya msingi vya kufanya. Tuwe tunadai vitu vya msingi tu. Kwa mashabiki, mechi yetu sisi tuombe ichezwe, hata kama itatokea mashabiki hatutakwenda pale kwa maana labda kutokana na ratiba zitakavyokuwa, utaratibu utakavyokuwa, lakini tuombe mechi ichezwe ili jambo lipite. Msimu ujao tuache kushinikiza vitu vya kijinga. Sisi kama Simba na Yanga tunauharibu mpira wa Tanzania.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.